Na masuala ya tafiti, ushawishi na sera na sheria nchini TADIP katika mikoa 10 ya Tanzania bara umeonyesha mgombea urais kwa tiketi ya Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA Bwana Edward Lowassa anaongoza akifuatiwa na mgombea wa urais wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli. Tupate taarifa zaidi.
Akiwasilisha matokeo ya utafiti kwa upande wa wagombea nafasi ya urais, mkurugenzi wa bodi ya TADIP Bwana George Shumusho amesema
Kati ya Watanzania wanaojiandaa kupiga kura 2040, asilimia 54.5 yao ilisema wangemchagua Bwana Edward Ngoyai Lowassa. Asilimia 40 walisema watamchagua Dr. John Pombe Magufuli. Asilimia 2 walisema wangemchagua Anna Mghwira. Asilimia 0.4 walisema watamchagua Rashid Hashim Rungwe. Asilimia 0.1 walisema watamchagua Chifu Yemba. Asilimia 3 walisema hawajui watamchagua nani.
Kuhusu matokeo ya utafiti katika ngazi ya wagombea ubunge kupitia vyama mbalimbali amesema
Asilimia 40 ya waliojibu walisema watachagua mbunge kutoka chama cha CCM. Asilimia 30 walisema watachagua mbunge kutoka chama cha Chadema. Asilimia 20 walisema watachagua mbunge kutoka Ukawa. Asilimia 3 walisema watachagua mbunge kutoka ACT. CUF, NCCR wote walipata watu walio na utayari wa kuwapigia kura kwa asilimia 2-2. Watu ambao hawafahamu walikuwa ni asilimia 2, na TLP ilipata asilimia 1 watu walikuwa tayari kuwapigia kura kwenye ubunge.
Wakizungumza na waandishi wa habari kuhusu matokeo ya utafiti huo, baadhi ya wananchi wamesema.
Kwa hiyo nadhani utafiti wa leo kwa mimi nimeridhika kwa kiasi kikubwa, kwa sababu vile vitu vya msingi ambavyo mimi vilikuwa pia vinani concern, vinanihusu katika kuwa na wasiwasi, nimeona vimezungumziwa. Tumeona wa utafiti umetupa majibu, sio kumbe, sio kwamba kwa nini huyu na huyu. Tumeona kwamba ukiangalia wagombea wote ambao wako huko wakitafuta kura, wakitafuta kujiuza kwa wananchi, na umetuonyesha kwamba asilimia zile, kwanza mimi nimeona zimekuwa kidogo na uhalisia.
Kwa kuiona tafiti ya leo, kwanza hakuna utofauti mkubwa sana na tafiti zingine zilizopita. Tofauti ziko katika maeneo mawili makubwa. Kwanza methodology au njia iliyotumika kukusanya maoni ni tofauti na zingine mbili zilizopita. Hawa hawakutumia simu, hawa wametumia madodoso. Madodoso maana yake ni kwamba wanakuwa na maswali, wanakwenda vijijini, wanauliza watu ambao wameshakuwa sampled, maana yake watu ambao wameshapatikana kwa njia ya kinasibu, wakawauliza maswali. Hilo ni jambo ambalo lina tofautiana kabisa na hizi zingine mbili zilizopita.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.